I'm telling you. Vile Akula alikuwa anaongea tu.
Nasema hivi,
Nasema aje? Introduction in speech, bro. Who are you?
Please, eka tu hapa itajizima saa hii na itaanza kunisumbua.
unajua mwalimu anafaa ende tuition amekuja
Hii microphone ukiongea tu vile ulikuwa unaongea kitambo inashika. Ongea tu. You don't need to lean your head, itachukua tu.
Hawa watu wa Gachagua hawa.
Aya, endelea, endelea, ongea.
Unasikia hiyo mori.
Si ndio hii inatoka. Si ndio inachukua.
Kwa majina anaitwa Aaron. Ninasema hivi, kuna vile tunaambiwa kwamba kuna kundi ambalo linalinda ground. Swali moja ni kuu, nani aliharibu hiyo ground?
Na nani aliharibu wananchi?
Nani aliharibu hiyo ground mnalinda? Kuna watu walikaa katika darasa la Raila na hawakusoma chochote kwa Raila. Wametembea na Raila hizi miaka zote.
Hii tu peke yake. Umesikia nganga?
Mr. Speaker, protect me please.
Nani Kome? Kome ulishaongea.
Mr.
Kome, Kome, Kome.
Speaker, protect me.
Kome ulishaongea. Sijui kwa nini unanisumbua. Ulishaongea.
Tumeona, Mr. Speaker, tumeona ya kwamba watu wa two term wameona mkutano imeendelea vizuri kule Kisumu, wakabadilisha narrative.
Yes. Achana, achana.
Sasa wanasema ya kwamba watu walilipwa.
Unaongea after ule.
Ile group ilikuwa organic.
After Benja.
Ukitaka kujua group yenye imelipwa, wanakujanga kama wamevaa jazi ya mwenye ametoka hapa. Kula kula, si ulikuwa pale, wao ndio walipewa pesa. Na walipoona umati wa Sifuna wakageuka waanza kuimba one time. Kula kula, si uliona hiyo? Si uliona hiyo? Si uliona hiyo? Akula kula alikuwa Kisumu.
Sawa, umemention, wacha acha acha.
Alikuwa Kisumu, Mr.
Aya, umemention jina yake, wacha.
Speaker. The guy alikuwa Kisumu.
Ah, give him allow. Aya, aya, sema sema.
Yes.
Speaker, during rally ya Sifuna serikali ilikuwa imenituma Mombasa kufanya kitu ya
Sawa. Aya, point noted, endelea.
Sasa kabla ni withdraw,
Sawa, kwa Kisumu. Ah, umesha clarify sasa.
mjue ya kwamba wafuasi wa two term ni waongo kama kiongozi wao. Hiyo ndio kwa maana huyu jamaa anadanganya eti alikuwa Mombasa. Huyu atumwe na nani Mombasa? Huyu ni goon. Walipewa pesa wakaenda Kisumu. Walipoona umati wa Sifuna wakajiunga, wakaweka zile fimbo zao chini, wakaanza kuimba one term.
Kome, acha kelele bana. Kome, acha kelele bana.
Mr. Speaker, nataka nimalize hivi.
Sawa.
Mr. Speaker, nataka nimalize hivi.
Sawa.
Niwaulize watu wetu wa Nyanza, watu wetu wa Luo Nyanza. Swali kuu ni kwamba mnafuata Ruto kwa sababu ni president ama mnafuata Ruto kwa sababu ya revenge ya watu wa Central?
We Kome tafadhali. Wewe.
Ni lengo lenu la kufuata Ruto ya two term ni gani? Sababu Luhya as a community have stood with Raila ever since. Hakuna siku Raila amekuwa kwa debe wa Luhya akakosa kumpigia kura. Na saa hii hamna mambo ya kusema kuhusu Sifuna, sababu Sifuna ajaye huwa Gen Z, ajaye iba shamba, ajaye shikwa na skandali yoyote. Sifuna ni mweupe kama pamba. Sasa saa hii wameshindwa kusema chochote kuhusu Sifuna. Wale ambao wako ODM Linda ground, mbona mnachukua muda mrefu kabla mjamtemua Sifuna kutoka katika kiti chake cha SG? Mbona mjamtoa? Mnamgoja nini hapo?
Ameleta lawyer 30.
Sifuna mwenyewe ni lawyer. Kwa hivyo anajua sheria na mnajua kwamba anajua sheria kuliko nyinyi na hiyo group inalindwa na Junet na Gladys Wanga. Ruto amewatumia kama tishu na amemalizana na nyinyi. Amejua tayari ile ODM imebaki na kina Oburu haina power. Kitu ambacho tunaogopa. Siasa ya Ruto is very tricky but because Ruto is also smart. Tunaona ya kwamba, tunaomba ya kwamba, unajua, Mr. Speaker, I beg to be protected in 1 minute.
Akula akula.
Unajua,
Malizia malizia.
mtu anaweza kuwa smart lakini
Kome, unajua by then ndakupatia 2 days huko.
anatengeneza hadi poison yenye inaua watu na hiyo smartness yake.
Endelea.
Nikiwa hapa hutaongea.
Ruto is very smart.
Na utaharibu nikiona na macho. Haya, nakunyamazia tu na unanisumbua.
Akipanga mambo, Ruto akipanga mambo, akitenga hapa kwa ulimi. Ruto is very smart. Na hii siasa yenye tunaona saa hii, tunaona ya kwamba hii mchezo ya koti, hii kesi ya Gachagua.
Acha Gachagua ashinde.
Gachagua naona ni kama anaenda kuachiliwa. Na wale watu walio Nyanza wenye wako broad based.
Malizia.
Mkiona handshake between Ruto and Gachagua, mtakuwa wapi? Mtaenda kuchukua mimi niko one term. Wacha nimalize, Mr. Speaker.
Usitutishe.
Wacha nimalize hivi. Mtu ambaye anapinga Sifuna, huyo mtu ni mchawi.
Hakuna.
Sifuna hajawahi kukukosea, hajawahi iba shamba, hajawahi ua Gen Z, hajawahi wadanganya. Yeye anasema tu zile vitu Raila alikuwa anasema. William Samoei Ruto tulielewana watu wasiwahi uawa tena Kenya hii. Ojwang akauawa baada ya hapo.
Malizia.
Na akasema hiyo kandarasi walitia na UDA imeisha. Sasa kosa yake ni gani? Na Sifuna akawaambia, na sijui mbona mnafuata mambo mengi ya Raila na neno inaweza kwenda Nyanza. Mtangoja. Huyu Ruto muongo, tumengoja miaka 5.
Alafu wewe.
Ati atengeneze barabara kwenda Nyanza na hii mwaka moja imebaki.
Alafu wewe.
Ai, akitengeneza barabara hata sisi tutakuja two term. Lakini tunavyomjua Ruto, hakuna.
Malizia.
Mambo ni one term. Ambia kila mtu ni one term. Na Ruto ni muongo na hata wahi badilika. Asanteni na Mungu abariki Kenya.
After nganga.
Roho yako iko kwa tuta.
Haya. Wewe na ukiongea please. Watu wanaongea simamia hapa. Juu hii microphone ukishika inajizima. Si unaona ina pick tu. Ndio hata wageni wakuja msituonyeshe aibu na hii microphone.